Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Simba kuelekea katika hatua hii ya robo fainali Klabu Bingwa Afrika Champions League, ambako moja kati ya hatua ambazo pia zitakuwa ni ngumu kutokana na timu zote mbili ambazo zimeweza kupambana vilivyo kunako hatua mbalimbali. Tusubiri tarehe 20 ndio itapangwa ile ratiba ama ile makundi kufahamu nani ni nani kuweza kutinga hatua ya robo fainali na kucheza naye hatua ya robo fainali. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Swedi Nkwabi amesema kuwa kikosi chao kinapaswa kufanya usajili ili kujiweka fiti zaidi katika hatua ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo wametinga hivi sasa. Simba ilifanikiwa kutinga hatua ya robo fainali Jumamosi ya wiki hii ama wiki jana baada ya kufanikiwa kuitandika AS Vita ya Congo bao 2-1 mechi iliyopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kutokana na ushindi huo, Nkwabi ameeleza kikosi kinaweza kusajiliwa ama kufanya usajili wa wachezaji wengine ili kuendelea kuwa kikubwa zaidi na kuongeza ukubwa wa kikosi hicho, hatua itakayowapa maana zaidi ya wachezaji ama mchezo. Tunajua changamoto za mashindano haya na hatua tuliofikia, kuna uwezekano wa kusajili wachezaji wengine walio bora zaidi ili kuweka nguvu kikosini. Tunazidi kuomba sapoti na hamasa iendelee kuwa kwa wapenzi na mashabiki wa timu zetu ama timu yetu ya Simba, kwani bila wao hatuwezi kufika popote. Haya ni maneno ya Swedi Nkwabi wakati akizungumza moja kwa moja kuhusiana na usajili wa klabu ya Simba kuelekea katika michezo mbalimbali ikiwemo robo finali ambako ni katika hatua ngumu zaidi pia, ukiachana na hatua ya makundi ambako wameweza kutoka na kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali kwa mapambano makali ya kufa ama kupona. Lakini moja kati ya vitu pia ambavyo vinachukua nafasi ni pamoja na usajili ambao Simba wanataka kufanya kutokana na nafasi walionayo. Uzuri wa mashindano haya ni kwamba unaruhusiwa kufanya usajili tu pale ambako unapata nafasi ya kuvuka kunako hatua nyingine. Kama sasa hivi Simba wamevuka robo finali, manake wana uwezo wa kupeleka kikosi kingine wakiwa na aina nyingine ya wachezaji, listi nyingine ya tofauti, kutokana na kwamba tayari inakuwa ni hatua nyingine ya tofauti. Kwa hiyo kuna advantage, Simba wanaweza wakafanya maajabu hapa. Uongozi ujipange vizuri pamoja na kamati na benchi la ufundi pia kuweza kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wenye manufaa kwa kikosi cha Simba Sports Club kunako michezo mbalimbali itakayochezwa na mengine mengi. Kumbukwe Simba wanakabiliwa na mechi mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa hiyo wanahitaji kuwa wana kikosi kipana kwa ajili ya kuongeza pia wigo na uwezo mkubwa wa wachezaji wenye ulingano wa uwezo uwanjani tu pale ambako itawezekana. Mimi naitwa Kevin Nova, tusisahau kusubscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo ukishabonyeza basi utabonyeza alama ya kengele itakuruhusu moja kwa moja kupata taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kukaribisha uweze kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii kuhusiana na Simba. Je, ni wakati sahihi wa kuweza kufanya usajili? Na wakifanya usajili wafanye usajili wachezaji wa aina gani ambao unadhani kwamba wana uwezo wa kuisaidia Simba kunako hatua ya robo finali na michezo mingine mbalimbali ambayo Simba ingali bado inakabiliwa nayo kunako hatua ya robo finali pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako huku wanahitaji nguvu zaidi kuweza kusogea mbele ama kusonga mbele kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mwakani pia wanashiriki mashindano ya kimataifa ikiwa mashindano mbalimbali kama ambavyo wameweza kushiriki ligi kuu ambayo hii ni Klabu Bingwa Champions League baada ya kuweza kubadilishwa kwa miaka 25. Sasa wametinga hatua ya robo finali baada ya kuweza kuwatoa AS Vita Congo Kinshasa pale kuweza kuwapiga magoli 2-1, magoli yaliyowekwa kambani na Shabalala pamoja na Clatous Chota Chama, goli la usiku wa majioni kabisa dakika 89 kuelekea 90. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambapo unaweza ukapata taarifa hizi, ni Dream Online TV kwa usahihi wa hali ya juu.